Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Eric Mwingira. Napenda kukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya graphic design ambapo leo tutaangalia introduction ya Adobe Illustrator. Hapo tutajifunza jinsi ya create new document, lakini pia tutaangalia user interface ya Adobe Illustrator. Hivyo karibu sana. So cha kwanza fungua program ya Adobe Illustrator kwenye kompyuta yako. Mimi natumia CC ya mwaka 2019. Hata kama una version kubwa zaidi ya hii au na zamani, it's okay. Sababu kila kitu ni kiko vile vile. So kama unatumia pengine CC ya mwaka 2018 au 2017 ama 2020 au 21, tutakuwa pamoja tu. Sasa kuna tofauti kwenye ufungukaji wa hii software kutokana na kompyuta unayotumia. Kuna baadhi unakuta inapofunguka inakuwa na black screen hapa katikati kama ilivyo ya kwangu, lakini kuna zingine zikifunguka inafunguka kama ilivyofunguka hivi. So kama imefunguka ina black screen kama ya kwangu, unachotakiwa kufanya nakuja hapa juu kwenye hii home icon, unaona kuna sehemu imeandikwa home, una click hapo, then you are good to go. Sasa kuna option mbili hapa upande wangu wa kushoto, kuna create new na kuna open. Lakini pia hapa unaona kama unaona kuna document, kuna kazi nyingi zinaonekana hapa. Hizi ni recent activities ambazo kwa nimefanya, yaani vitu ambavyo kwa nimedesign mara ya mwisho. Lakini kama kwako ni mpya au kama hujadesign kitu, maana yake pia patakuwa blank, patakuwa hapana kitu. So inatakiwa uje hapa uje kutengeneza kazi yako. Tuna create new na tuna open. Maana create new na tunaanza create new document ili uanze kufanya kazi. But ukienda kwenye open, open it means kwamba tayari kuna kazi ulishaifanya mwanzo, nataka uendelee. Sasa ukifungua open ita browse kwenye kompyuta. Kwa mfano labda na kazi yangu labda hii, labda nataka niifanyie maboresho. Kwanza nikai open. Hapa nime open, kwa hiyo then naweza nikaendelea kama kuna kitu nataka niongeze au nipunguze. Kwa hiyo una open hapa kama kuna template ume download kwenye internet unataka uifanyie kazi, ndio unaenda kwenye open. Au kama ulifanya kazi mwanzo ulikuwa hujaimaliza unataka uendelee, unaenda kwenye open. But kama unataka uanze kazi mpya, maana unabonyeza kwenye create new. So kwa leo kwa nataka tuanze kufanya kazi mpya, basi tuende kwenye create new. Then itafunguka hii ambayo hii inaita document window. Inaitwa document window. Hapo unaona kwa juu kuna mobile, kuna web, kuna print, film and video pamoja na art and illustration. Hizo kwa pamoja tunaziita layout. Sasa nitaelezea matumizi ya hizi layout kwa ufupi. Tukianza na hii layout ya mobile. Click kwenye layout ya mobile, tunaona wanaletewa simu mbalimbali, unaona kuna iPhone X, iPhone 8, Samsung na kadhalika. Lakini hii layout huwa inatumiwa na watu ambao wanasoma mobile app development au vile vile inatumiwa na watu wanaotengeneza interface kwa ajili ya application, sababu kila application unayotumia kwenye simu ni lazima iwe na interface ili uweze kuitumia. Kwa mfano, tunataka kutengeneza user interface kwa ajili ya application ya iPhone X, maana atakuja atachagua iPhone X, tayari atapewa preset za iPhone X. Kwa hiyo hii sehemu mara nyingi inatumiwa na watu ambao wana design user interface. Pia vile vile kwenye website. Website pia lazima iwe na interface. Iweze kuwa web designer mzuri lazima ujue graphic design kwa sababu itakusaidia kuweza kudesign interface au muonekano au look ya hiyo website yako. So kama mtu anahitaji kudesign website, kama mtu anahitaji kudesign user interface ya website, maana atakuja atachagua layout ya web. Vile vile kwenye layout ya print tunaona hapa chini kuna preset za document mbalimbali. Mfano kuna A4, kuna legal, tabloid, A3, B4, B5. Kwa hiyo hizi layout pia muda mwingine kwa zinasaidia kusave time. Yaani kama natengeneza size ya A4, sina haja kuja kuandika hapa, naweza nikachagua hapa A4 nikapata vipimo vyake hapa. The same pia kwenye layout ya film and video tunaona kuna preset mbalimbali za television. Kwa sababu pia unavyotengeneza matangazo kwa ajili ya TV lazima ujue hiyo video ilikuwa resolution gani. Kwa mfano kama ilikuwa 1920 by 1080, maana utachagua 1920 by 1080. Kwa unapokuwa unatengeneza matangazo ya video lazima uulize kwamba hiyo video ina resolution gani. Tutakuja kusoma namna ya kudesign matangazo ya television. Kwa leo naomba tuanzie tu hapo kwenye print, then choose A4. Sasa kama document unayohitaji unaona haiko hapo kwenye preset, unaweza kaja kwenye ukaiandaa mwenyewe hapa, ukaicustomize wewe mwenyewe. Unaona hapa kuna sehemu imeandikwa preset details. Hapa nichukulie mfano, labda mteja amekupa kazi mtengenezee bango labda lenye upana wa mita 1 na urefu wa mita 1. Sasa ukiangalia hapa kwenye preset za print Hakuna document ambayo ina ukubwa huo hapo. Which means itatakiwa ucustomize wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kucustomize unakuja kwenye preset details. Hapa juu unaandika jina. Unaandika jina lote ambalo utakuwa rahisi kulikumbuka wakati umesave kwenye kompyuta. Kwa mfano leo kwa kuwa leo tunasoma interface, mimi nitaandika hapa interface. Sio lazima na wewe uandike hivyo, wewe unaandika vitu unavyojisikia. Hapa kuna vipimo, kuna width and height, maana yake width ni upana na height ni urefu wa hiyo document ambayo unatengeneza. Vile vile hapa kuna units. Unaona kuna points, picas, inch, millimeter, centimeter na pixels. Always uchague unit ambayo unaielewa. Kama unaielewa millimeter tumia millimeter, kama unaelewa centimeter tumia centimeter. Kwa hiyo usije ukajichanganya hapo ukachukua inch ukaweka vipimo vya inch ukijua kama hiyo ni centimeter, sababu ukienda kuprint inaweza katoka size ndogo zaidi au size ikawa kubwa tofauti na ulivyotarajia. Kwa hiyo weka kipimo ambacho na tumia unit ambayo unaielewa. Kama unaelewa millimeter tumia millimeter, kama unaelewa centimeter tumia centimeter. Kwa sababu ni bora ukosee kazi ambayo haiendi kuprintiwa bali inaenda ku display tu kwenye screen, sababu screen inaweza ika crop yenyewe picha. Lakini kama ukienda ku print kwenye document, kama ilikuwa ndogo itatoka ndogo vile vile, kama ilikuwa kubwa itakuwa oversize. Kwa hiyo kuwa makini sana. Kwa mfano mimi naelewa centimeter, kwa hiyo always huwa napenda kutumia centimeter. Hapa kuna orientation. Orientation na portrait na tuna landscape. Wale ambao wamesoma computer kwenye Microsoft Word tutakuwa naelewa kwamba kwenye orientation portrait urefu unakuwa ni mkubwa kuliko upana, na landscape upana unakuwa ni mkubwa kuliko urefu. Kuna switch hapa, hapa ni portrait, hapa ni landscape. Hapa pia tuna artboards. Sasa artboards kwa lugha nyepesi ni namba za document ambazo naziandaa. Labda ukitaka uandae page mbili, weka kwenye artboard utaweka 2 artboards. Kama inatakiwa page 4 unaweka page 4. Na maximum number ya artboard kwenye Adobe Illustrator ni 100. Kwa hiyo mwisho ni 100. But for today just one is enough. Kwa chini tuna bleed. Bleed ni sehemu ambayo inakuwa inakatwa baada ya kuprintiwa kwa page. Tutakuja kusoma mbele pia. Kwa hiyo kwa leo tuache hivyo. Kwenye bleed acha kama ilivyokuwa, ambayo inakuwa ni 0 0. Then kwa chini unaona kuna sehemu imeandikwa advanced options. Click here kwenye advanced options, ambapo tuna color mode, tuna raster effect na preview mode. Tukianza na color mode. Tuna color mode za aina mbili, tuna RGB color na CMYK color. Sasa ngoja nizielezee kiuzuri zaidi nini maana ya color mode. Sasa kwenye upande wa color mode tuna display color ambayo ni RGB kama unavyoona hapa. Ya kwanza RGB, na tuna printing color ambayo ni CMYK. Ina maana gani? Kwamba kama unafanya kazi ambayo unajua huendi kuprint, yani itaenda kuonekana only kwenye screen au only kwenye display, either display ya simu ama kwenye internet, yani tu kazi ambayo itakuwa ni digital, haiendi kuprintiwa, basi make sure kwenye color mode una set RGB. Kwa hiyo kama kazi uende kuprint, hakikisha hapa kwenye color mode unachagua RGB. Kwa sababu gani? Kwa sababu screen zote zinakuwa na mode ya rangi tatu, red, green na blue. Kwa hiyo hizi rangi tatu ndio zinatumika kuzalisha rangi zingine. Kwa mfano, nimechukulia mfano, hii ndio mode ambayo tuna red, green na blue. Kwa mfano, ikikutana red na green zinazalisha yellow. Ikikutana red na blue zinazalisha magenta au pink. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo screen inatumia hizi rangi tatu kuzalisha rangi zingine zote. Sasa inatakiwa useti color mode ya RGB kama kazi yako inaenda kuonekana kwenye screen. Na vile vile kama kazi yako inaenda kuprint, maana kwenye mode kisha una seti CMYK. Kwa sababu gani? Kwa sababu printer zote zinakuwa na hizi rangi nne. Nimeweka mfano wa picha. Hii ndio ile umeona ile CMYK. Maana kuna cyan, kuna magenta, kuna yellow na kuna black. Kwa hizo wino nne, printer inatumia hizi wino nne kuzalisha rangi zingine. Kwa hiyo kama kazi inaenda kuprint, basi hakikisha inakuwa CMYK. Kama inaenda kuonekana kwenye screen, either kwenye TV ama display za simu au display za computer ama monitor screen, hakikisha inakuwa ni RGB. Kuwa makini sana. Kuwa makini especially kwenye kazi ya kuprint. Kwa sababu display zina uwezo wa kuconvert color mode. Yaani unaweza ukafanya kazi ambayo hauendi kuprint, lakini ukachagua color mode, hapo ukakosea ukaweka color mode CMYK, lakini screen inabadili yenyewe, ina convert from CMYK to RGB, lakini printer zina huo uwezo. Kwa hiyo ukikosea kwenye printer rangi zitatoka vice versa. Kwa hiyo be very, be very careful kwenye upande wa color mode.
Kwa mfano leo kwa tuende print kitu, mode yangu ni RGB. Then kuna raster effect. Raster effect sitaielezea sana kwa leo. Kama kitu uende kuprint kinaenda kuonekana kwenye display, hapa kwenye raster effect hakikisha uwe between 150 na 72. Lakini kama unataka kuprint basi uwe close to 300, yani uweke 300 ppi kama ilivyokuwa hapa. Umeona hapa kuna 72 ppi nimeambiwa screen, kuna medium ambayo ni 150 na high 300. Kwa sababu gani nakwambia kwenye screen uweke 150 au 72 au kwenye print 300? Kwa sababu unapochagua hiyo raster effect kubwa, yani kwa mfano ukichagua 300, vile vile file unalo save linakuwa ni kubwa. Sasa watu wengi, kwa mfano labda mtu anataka post picha kwenye social media au tena ikawa pengine na MB 10 au MB 20, always itasumbua kwenye kustream. Mtu anayefungua kwenye internet itakuwa slow. Sasa ili kupunguza faili la kusave, maana inatakiwa pia hizo hapo kwenye raster effect upunguze. Na maana kwenye screen huo in between 150 na 72. Sababu ukisavia kwenye 150 au 72 file size inakuwa ni ndogo. Lakini kwenye kuprint ukisave kwenye raster effect ndogo hapo, ukisave kwenye 150 au 72, quality ya kuprint inapungua. Ndio maana inatakiwa save kwenye 300. Sababu printing unaweza kusave kitu kwenye flash kaenda kuprint. Tofauti na kazi ambazo ni digital ambazo inatakiwa mtu pengine atume aweke upload kwenye website ama upload Facebook. Sasa ikiwa na file kubwa inakuwa inasumbua kwenye kustream kwa sababu itakuwa slow sana kufunguka. Lakini kama unaenda kuprint hakikisha unaweka 300 ili upate quality nzuri. Lakini mbele nitakuja kudadavua vizuri nini maana ya PPI. Then ukisha set hapa, then you are good to go. Kwa mfano leo kwa kuwa tuende kuprint, naweza nikachagua hata 150 au 72. Then kinachofuatia ni kubonyeza create. Document ambayo tumetengeneza ndio hii, kumbuka ilikuwa ni A4, size ilikuwa ni A4. Color mode ni RGB sababu tuende kuiprint. Sasa tuangalie interface ya Adobe Illustrator.
Kwamba
Kila software ama kila application lazima iwe na user interface. Zamani wakati zinaingia Facebook pamoja na WhatsApp, sababu hii teknolojia iliyokuta tayari wazazi wetu wengine washazeeka zeeka, kwa hiyo hawaelewi, kwa lazima akuite mtoto umuelekeze. Ulikuwa unamuelekeza user interface kwamba ajue message anatuma vipi, kupost na post vipi. Kwa hiyo the same pia ni mimi nakuelekeza wewe kwamba nakuelekeza wewe interface ya Adobe Illustrator ili uweze kujua kwamba nikitaka hiki naenda wapi, nikitaka hiki naenda wapi. Sasa tuna huu upande wa kushoto hapa hivi ambazo nimezitoa. Hizi zinaitwa toolbar. Kuna picha ambayo nita display hapa itaonyesha vizuri. Kwa hiyo hii inaitwa toolbar. Kazi ya toolbar hapa ndio kuna tools mbalimbali ambazo natumia ku design. Nikitaka kuandika ndio kuja kuangalia tool ya kuandikia, nitaenda kuandika. Nikitaka kuweka rangi nitaangalia tool ya kuweka rangi, nitaenda kuweka rangi. Nikitaka kuchora shapes nitachukua tool ya shape, nitaenda kuchora shape. Kwa hiyo hii inaitwa toolbar ama wengine inaita tool panel, lugha ni hiyo hiyo moja. Pia hapa juu tuna document window. Kwa mfano document tuliyofungua sasa hivi ni hii. Kwa hiyo kujua hizi zinaitwa document window. Kwa hiyo kama ulifungua document window 10, yake utakuwa na hizi, utakuwa na document window 10. Kwa mfano hapa ziko mbili sababu kuna hii ambayo nilifungua mara ya kwanza. Kwa hapa hii ni document window. Hapa juu hii ni menu, kuanzia kwenye file mpaka kwenye help. Hii ni menu. Kwa hiyo kwenye menu kuna file, kuna edit, object type, select, effect, view, window and help. Lakini pia tuna artboard. Artboard ndio hii karatasi nyeupe unayoiona ambayo tumeitengeneza. Hii ndio artboard. Kazi ya artboard moja inakuwa ni kama ni guideline kwa kwamba kazi yako inatakiwa ufanye kwenye hii page, isitoke nje ya hapo. Then tuna panel. Hizi ni panel ziko nyingi. Ile unapoifungua Illustrator zinakuwa hizi panel tatu: properties, layer na library. Kazi ya panel ni kumodify kazi yako, kuboresha kazi ambayo unakuwa umefanya kwenye artboard. Uzuri wa hizi panel unaweza kuziondoa, ukaweka labda ukazileta hapa. Sasa pia hata kwenye hii tool, kwenye toolbar pia unaweza kaondoa hizi tools hapo, ukasema tools zikae upande wa kulia, unaweza kaenda kwa zidock upande huu, then panel kwa dock upande huu. Ni zile unavyotaka tu. Lakini by default panel zinakaa kulia, tools zinakaa kushoto. Kwa hiyo utaamua wewe uweke vipi. Sasa kuna option hapa ambayo utaitumia kama ukikuta hapa mtu amevuruga vitu. Kwa mfano siku nyingine unaweza kufungua ukakuta pengine panel hazipo na tools pia hazipo. Ikikutokea hicho kitu unaweza ukaja hapa uka expand.
New workspace kama nataka kutengeneza mpya nitakuja kuelekeza hapa mbeleni una create vipi. Lakini kazi hizi workspace kama inakuwa inasaidia labda mtu anafanya kazi ya kudesign web. Labda kama mtu anafanya kazi kwa ajili ya website, maana atachagua workspace ya web. Maana akichagua workspace ya web atapata tools na panel ambazo zinahusiana na masuala ya web. Lakini by default inakuwa ni essentials. Ya unapo install Illustrator kwa mara ya kwanza inakuwa ni essentials. Kwa sababu gani? Hii inakuwa ina include kila kitu. Kwa hiyo mtu yote anaweza kutumia essentials, hata mtu wa web anaweza kaweka essentials akatumia. Kwa hiyo na kushauri pia na wewe always iache hapo kwenye essentials, labda mtakao kufundisha jinsi ya kutengeneza workspace mpya, unaweza kutengeneza kwako kwa sababu jina lako. Kwa hiyo kuna mtu amevuruga, maana unarudi hapo kwenye essentials, una click, una click tena, una expand tena, unakuja hapa chini reset essentials. Kwa hiyo itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Pia unaweza uka expand ama uka minimize. Mfano kwa click hapa, unaona hapa ni minimize, hapa naweza nika expand. Hata tools pia ni hivyo hivyo. Unaweza uka expand ama uka minimize. So kwenye kipindi kinachofuatia sasa tutakuja kuanza kusoma tools mbalimbali, then ndio tutaanza sasa designing rasmi. Hapo tushamalizana na habari za user interface, at least unajua kwamba nikitaka, at least unajua ukiambia tools ziko wapi, menu iko wapi, panel ziko wapi. Na kumbuka nilisema nitaweka picha ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kuelezea hizo user interface. Kama picha yenyewe ni hii hapa. Kuna hapa kuna document window, kuna tools panel au toolbar, kuna status bar huko chini, kuna panel, kuna control panel, application bar na workspace. So kwenye kipindi kijacho tutaanza designing rasmi. Kwa leo tuishie hapo. Bye bye.